Sio tu Jamaica au nje ya nchi.
Mm.
Kuna mtu anakuambia yuko Mbeya, anakuambia ni mpenzi wangu alivyoenda Dar mawasiliano akaisha.
Ndio.
Nye.
Yes, baada ya kurudi arudi mpya. Yaani arudi na mtu na nini. Hizo zinatokea. Kwa hiyo nilikuwa nimejaribu kuiweka katika sasa uhalisia kwamba at least nifanye mtu anaweza kasikiliza nyimbo. Vitu watu wengi sana wana vinawakuta hivi vitu.
Mm. Ni kweli.
Mm.
So hapa tunaweza katoka tu mtu hapa saizi serikali imehamia Dodoma. Alikuwa mtu wangu Dar hapa sasa amehamishiwa Dodoma, mambo ovyo tena. Yes, sasa nilitaka imagination kwa sababu dada zetu utasikia bana mimi nikishapata mzungu wewe wa nini?
Mm. Mm.
Kuna siku moja kuna mtu mmoja juzi akananiambia hata angekuwa dada yako Sam, amekutana na mzungu ange.
Jamani, hebu sema kweli. Sababu sema, sababu yani kama uko unasoma mind yangu. Mimi mwenyewe. Ah, we thubutu.
Ungekasirika kupata shemeji mzungu?
Umeona sasa?
Ah, we naijua familia yenu
Eh?
Umeona?
ilivyo. Najua
Kwa sasa
Kwa hiyo hebu ngojeni kwa hiyo yani wewe unamwacha mpenzi wako wa huku
eh.
kwa sababu ya mzungu.
kisa tu umeenda kukutana na mzungu, ile rangi na zile singa au kuna kipi cha ajabu?
Umeona, kwa hiyo ipo na imetokea kwa watu wengi. Sasa jana nilikuwa na hivyo juzi nikwambia sister alikuwa ananiambia Sam, hata mimi dada yako ningempata mzungu ningemwacha.
Yeah. Ehe.
Nikasema okay. Kumbe reflection ipo na ina uhalisia. Kwa ndio maana nikaamua niandike wimbo wa Jamaica kwamba mtu alikuwa na mpenzi wake, mnapendana kweli kweli, lakini baada ya kwenda tu kusoma nje akarudi na mambo mengine, ana mpenzi wake mwingine, kisa amempata mzungu akamwacha kabisa.
Mm.